Tena, kwa sababu neno linasema msingi ukiharibika mwenye haki anafanya nini? Leo nasema msingi ukiharibika unajengwa tena. Sema unajengwa tena. Usiseme umeshaharibika alafu uache ukimbie. Mtu ambaye msingi umeharibika akakimbia, huyo hana sifa ya kuitwa jeshi kubwa. Lakini leo sisi wamama ni jeshi kubwa. Tunaenda kuangalia na kujifunza somo linalosema kwamba uthubutu wa mwanamke ili kuleta ukombozi na ufanisi katika kuujenga ufalme wa Mungu. Uthubutu wa mwanamke ili kuleta ukombozi na ufanisi katika kuujenga ufalme wa Mungu. Na katika somo letu tunaenda kujifunza kwa mwanamke mmoja anaitwa Esther. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maesta ambao mko hapa, natamani tufanane na Esther wa kibiblia. Amina. Na tutaona sifa za Esther, alikuwa mwanamke wa namna gani, na tutajifunza kwa wanawake wapatao watatu siku ya leo, na tutaangalia pia muda. Kwa habari ya muda wetu, naamini mnalisa. Amina. Si ndio mama? Si siku yetu leo. Tuache maaskofu wakae. Kiongozi ninalisa?
Ndio.
Amen. Basi tunaenda kujifunza, tumesema uthubutu wa mwanamke ili kuleta ukombozi na ufanisi katika kujenga ufalme wa Mungu. Siku ya leo wanawake tunaenda kujenga msingi mpya na msingi imara. Tunaenda kujenga nyumba zetu katika mwamba imara ambao ni Yesu Kristo. Na msingi ambao utaujenga utatembea nao popote utakapokuwa. Na ukitembea na msingi ama kanuni, lazima utashinda tu. Yesu asifiwe. Wanawake mpo? Wamama mpo? Mna shida gani au mja? Bwana Yesu asifiwe. Kuna shida? Jamani, kama ni siku ya wamama, si tunatakiwa tujivunie? Si natakiwa nikisema Bwana Yesu asifiwe unamshangilia kwa makofi na vigelegele? Sasa bwana tunalegea hata bado hatujaanza chochote. Jamani, kama kuna shida tuache kwanza ibada yetu, watumishi watuombee. Kuna shida? Hii basi kama hamna shida, natamani kusikia sauti zenye ushindi. Kila mwanamke ambaye anataka kujenga msingi mpya katika Kristo, natamani nisikie sauti yake ya nguvu akimshangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Hebu shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Amina. Usishangae, mwambie mwenzako usishangae. Tunaenda kuangalia katika hiki kitabu cha Esther sura ya 4. Esther sura ya 4 kuanzia mstari wa 10. Esther sura ya 4 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 16. Nasoma kama ilivyoandikwa. Ndipo Esther akasema na Hathaki akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka haraka ukiangalia maneno ya Esther hapa ni maneno ya namna gani? Ni maneno ya hofu, lakini ya kujitetea. Mwambie mwanamke.
Kuleta ukombozi. Yesu asifiwe sana. Esta aliangalia mazingira, akasema siwezi kuingia kwa mfalme kwa sababu nitauawa. Alikuwa anasubiri, anasema ni siku 30 sijaonana na mfalme, alafu leo naingiaje kwake? Wakati alipojitetea, Mordekai alisimama kwa nafasi yake. Alikuwa mjomba wa nani? Wa Esta. Akatuma tena wajumbe akawaambia, mwambieni Esta. Wakati mwingine mtu anapojitetea anataka akubaliwe, anataka asikilizwe. Lakini ili kuleta ukombozi wakati mwingine hautasikilizwa. Mwambie mwenzako hautasikilizwa. Akasema basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa, wewe ukinyamaza kabisa kwa wakati huu, ndipo kutawatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Lakini walakini ni nani ajuae kama wewe ukuujia ufalme kwa ajili ya wakati huo? Bwana Yesu asifiwe. Esta aliposikia maneno ya Mordekai kwa mara ya pili, yakamchoma moyo. Mwambie mwenzako yakamchoma moyo. Nashangaa wanawake wa sasa hivi hata wahubiriwe mara 10. Usikubali kuwa sikio la kufa leo mwanamke. Amen. Kubali kubadilika. Kubali kuwa na moyo wa damu na nyama. Tukiwa na mioyo ya damu na nyama, tutayafanya mambo makubwa kuliko mawazo yetu, akili zetu na fahamu zetu, kwa sababu tutakaa katika upendo na umoja ndani ya kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mordekai yakamchoma Esta moyo. Sikia alichokisema hapa. Lakini kama Mordekai angemwambia basi kama ni hivyo nyamaza tu, Mungu atutetee. Mordekai alijua kanuni Mungu anamtumia mtu ili aweze kufanya alichokikusudia. Na Mungu anamtumia mtu ambaye yuko tayari saa na wakati wowote. Mwanamke, uko tayari Mungu akutumie kwa ajili ya ukombozi kwenye familia yako? Uko tayari Mungu akutumie kujenga ufalme wake? Uko tayari Mungu akutumie kwa ajili ya taifa? Simama kwa nafasi yako ili Mungu akutumie. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna njia nyingine itakayomsaidia mwanamke kusimama kwa nafasi yake, ni magoti yako. Bwana Yesu asifiwe. Si baba yako, si mama yako, hata si mchungaji wako, ni kusimama kwa nafasi yako kwa magoti yako na kujitambua ya kwamba wewe ni nani. Esta akawaambia kwenye mstari wa 16 akasema, mstari wa 15, basi Esta akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote walioko Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda akafanya yote Esta aliyomwagiza. Mwanamke ni mtu anayekubali kujitoa sadaka kwa ajili Wengi. Mwanamke ni mtu anayekubali kujitoa sadaka kwa ajili ya kanisa, na mwanamke akijua nafasi yake akaisimamia, lazima Mungu atathibitika. Wakati mwingine unakutana na mambo magumu katika ndoa, katika familia, unaweza usiwe mwanzo ama chanzo, lakini kwa kutojua na kutokuwa na maarifa ya kimungu, chanzo kikageuka ikawa wewe ndio chanzo cha uharibifu. Sijui kama unanielewa. Mwanamke usiposimama kwa nafasi yako, anaweza akaanza baba jambo ambalo halijakupendeza, lakini usipojitambua ukajua ni majira gani unayoishi au ni majira gani unayopitia, unaweza ukajisahau baadaye, chanzo kikageuka kuwa ni wewe, sababu ya mabaya au mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeona wamama wanasema mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, lakini mwanamke mwenye busara anaijenga kwa mikono yake mwenyewe. Kwa hiyo mwanamke amebeba ujenzi ulio mwema katika mikono yake, lakini asipokaa makini katika ufalme wa Mungu amejenga ujenzi mbaya, na ujenzi mbaya wa mwanamke unakuwa mbaya kuliko maelezo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Kwa msaada wa Mungu na kwa ufunuo wa Mungu siku ya Alhamisi mlimani, mliona ufunuo tulioupata tukipewa mfano moyo wa mwanamke unapochafuka. Angalii kwamba nimeokoka, lakini kitakachotoka ni kile kilichojaa moyoni. Sasa hiyo litatoka neno. Litatoka neno wapendwa? Haliwezi kutoka neno la Mungu. Yatatoka mambo ya kuumiza. Na ndio maana tukasema kwamba Mungu ana ufunuo mkubwa sana alipoweka nyumba ipauliwe, madirisha yawekwe, milango iwekwe, alafu akasema kuna chumba cha baba na mama, alafu akasema kuna chumba cha watoto. Ina maana kwenye vyumba kuna mambo mengi sana yanatokea, si ndio wapendwa? Lakini kwa wale wajanja wanasema baba, tumalizane hapa hapa, si vizuri afike huko. Lakini kwa wale ambao hawana hekima ya Mungu, wao wanaweza wakatoka mpaka wanashikana mashati sebuleni, watoto wanasema hey, nini tena kimetokea? Eh, baba kuna shida? Mama nini tena? Bwana Yesu asifiwe. Ya wanandoa yanaishia wapi? Yanaishia wapi? Vipi kama akatokea mpumbavu mmoja asiye na akili katikati ya wawili, ataishia chumbani? Majirani watasikia. Alafu akisikia barabarani sema, watu wananisema, wakati wewe mwenyewe ndio chanzo. Yafiche wewe ili yasifike kwa wengine. Esther akasema, basi nendeni mkawakusanye Wayahudi wote, wafunge na kuomba siku 3. Wamama waleo hawako tayari kufunga na kuomba. Tumesema leo tunaujenga msingi, si ndio? Si ndio wamama? Wamama wa leo tunajitetea. Wamama wa leo tunaogopa. Na kama ni jeshi leo ndo tutavaa vazi la jeshi. Bwana Yesu asifiwe. Siwavuti moyo, nazungumza kama Mordekai alipozungumza na Esther pasipo kumwonea huruma. Wanawake leo tunapaswa kuvaa vazi la ujeshi ili tulijenge kanisa la Mungu, ili tujenge jamii zetu, ili tujenge ndoa zetu. Tunatakiwa maisha ya utoto ya kindergarten tuyavue, tuishi maisha ya kiutu uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unajua shetani anasikia hiyo sauti, anasema huyu si amesema ana vidonda, siku tu amejaribu, mimi nashika, ili asije akajaribu akafanikiwa, kwa sababu shetani na yeye analijua neno kwamba mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Anajua kabisa umetia nia uombe, ufunge. Kwa mimi umesahau unaumwa. Unataka kuamsha vidonda eh? Kwa kweli ngoja nisiamshe. Hata inapopita mbio ya maombi kanisani kufunga na kuomba, unashangaa wengine hawanyooshi. Nafunga hawanyooshi. Sifungi hawanyooshi. Hawaeleweki. Yeye anasema niacheni hivyo, najua mwenyewe. Wewe uko upande gani? Hebu muulize mwenzako uko upande gani? Eva, muulize mwenzako uko upande gani? Bibi, mwambie uko upande gani?
Amesema kwa Yesu. Amina. Huo ni msingi ambao unatakiwa kwa kanisa la Kristo ulimwenguni kote. Tusipoijua kanuni, tutapigana sisi kwa sisi ndani ya kanisa, tutaumizana sisi kwa sisi ndani ya kanisa, na bado tutageuzia kwenye ndoa zetu. Kila siku itakuwa heri ya jana. Ulishasikia mtu akisema heri ya leo? Nani alishasikia heri ya leo? Asilimia kubwa watu husema heri ya jana. Kwa hiyo hata kama jana alipitia jambo gumu ama zito, ataona heri jana. Wakati mwingine nampenda sana mama Kazimoto, akija kanisani lazima aje na switi, amwachi nyuma. Labda ukute switi amesafiri au hayupo, lakini lazima amwambie baba, twende na nitakapokaa na wewe ukae hapo hapo. Leo wewe switi amekaa wapi? Na sister akija anakaa na switi. Leo switi yuko wapi? Yuko nyuma na wewe uko mbele. Akitoroka je kabla ya ibada? Na leo amejitetea, amenishinda, amesema amekaa sehemu ya kwaya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Unajua, nilipanda haisi juzi nikasikia, nikasoma mahali pameandikwa abiria chunga mzigo wako. Wakati mwingine shetani anaangalia, anasema hawa watu wakitembea pamoja na kwa umoja ni kama mafuta mazuri yashukayo ndevuni mwa Haruni, na wakiunganisha nguvu zao watanishinda. Sasa nimnyakue yupi hapa? Unajua adui anaangalia katika wanandoa wawili, nani mwenye nguvu au nani mdhaifu. Haleluya. Na akiangalia yule mwenye nguvu ili ampate, anampiga kwenzi yule mdhaifu ili labda akimbie, alafu yule mwenye nguvu avunjike moyo ampate. Mwambie mwenzako sidanganyiki. Mwambie mwenzio sidanganyiki. Maana kama ingekuwa hivyo waumini wakakimbia na mchungaji akimbia, ingekuwaje? Sasa kwa vile leo wameondoka, wameisha, na mimi huyo kanisa lifungwe, haitakaa na kutokea. Tutasimama imara. Na tumeambiwa wanawake tukisimama kanisa limepona, jamii imepona, taifa limepona. Leo wanawake tunaujenga msingi. Jichunguze mwanamke katikati yako, unajijua ukoje. Kama wewe ni wa kujitengatenga na wenzako, hebu mwambie shetani leo, rudi nyuma yangu, nisonge mbele na wenzangu. Hamtaki kusema, si ndio? Semeni sasa. Tujenge msingi. Sara anakuja kesho kutwa kwenye hiki chama cha wengi. Asije asema wamama wenyewe ndio wale, afu mimi niende kwa wamama, naendaje namkuta nani? Tujenge msingi ulio imara. Jumanne ni kina mama, na wewe sio mwanaume, ni mwanamke hapa. Ni siku ya maombi ya kufunga na kuomba hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Au hatutaki? Hatutaki? Hivi mna habari kwamba wamama tutaalikwa sehemu mbalimbali kwenda kumwimbia Mungu na kuitangaza injili ya Kristo? Au nyinyi mnataka muimbe tu hapa? Wangapi wanataka wafikie mataifa mbalimbali kwa injili? Wamama wa mchungaji hawataki. Mchungaji wa mama wako wanataka waimbe tu hapa, lakini mimi nataka nifike mataifa mbalimbali. Mkikataa nyie mimi nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mkikataa ninyi kutembea kwa ushindi, mimi nitatembea na nitawawakilisha kule. Kwani Esther si alikuwa peke yake? Historia tunayoisoma leo si ya Esther? Alikubali kusimama kwa nafasi yake, Wayahudi wote wakapona. Alafu wakati Esther anaogopa kuuawa, anafika anakutana na Switi mlangoni, anamwambia Siti, umependeza. Unajua haijaandikwa yote, lakini naamini ilitangulia umependeza. Hivi nini haja ya moyo wako? Leo unataka nini nikupe? Unajua sasa unaongea na mume wako Lea, auongee kama ninavyoongea hapa hivi, si ndio? Kuna namna mnaongea vizuri, alafu mnasikia furaha, kila mtu anamfurahia mwenzake. Sasa ndio hivyo, mfalme akasimama kwanza, akasahau sheria iliyokuwepo, hajamuita Esther. Akasahau kwamba inatakiwa mtu ambaye hajaitwa akiingia uawe. Lakini kwa sababu Esther alimtanguliza mzee wa siku, akachukua fahamu za Mordekai, alafu Mordekai akajiona kama amemuita Esther, akamwambia hivi, Malkia, nini haja ya moyo wako? Hata nusu ya huu ufalme leo nitakupa. Ni furaha iliyoje ukisimama mwanamke mbele za Mungu, wakati unajua hapa ndo nimefika mwisho, ndo naenda kuangamia. Kumbe Mungu anakusubiri ujitambue, usimame kwa miguu yako ili aachilie msaada kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengi mwanamke umeyasumbukia sana kwa akili na nguvu zako umeshindwa. Hebu leo kubali kwamba ushee na Bwana ili akusaidie, kwa sababu bado huwezi. Unajua mwanamke mmoja anaweza akabadilisha jamii katika hali ambayo sio nzuri. Anaposikia tu kuna mganga mmoja akishatibu jino alikai likauma tena, anachanganya tu mavi ya kuku na ya mbuzi anakupa, lakini unapona kabisa. Unafikiri waendi? Si ameambiwa unapona kabisa. Anaenda, akienda naye anaenda kutafuta wanawake wengine. Hiyo inaitwa nguvu ya mabadiliko. Lakini kijana mmoja akigundua bangi akaanza kutumia, anashare na mwenzake, anamwambia hivi, unajua usipokula bangi akili zako hazikai timamu. Yaani ukila utajisikia vizuri. Unashangaa vijana wamebadilika wengi, wamemfuata kijana huyu. Je, si zaidi mwanamke akasimama kwa Kristo abadilishe jamii inayomzunguka? Leo wahubiri wa Injili wamepungua. Juzi mlimani tulikuwa tunaombea nguvu ya Injili. Wahubiri wa Injili sasa hivi hamna tena. Wale wahubiri wa mabarabarani hakuna tena. Na hata mtu aliyeokoka akipita akakuta mtu anahubiri anapita zake tena, saa zingine anacheka. Anaona kwamba yule anayefanya hivyo hana kazi au labda amechanganyikiwa. Hapana. Tumeambiwa tukahubiri Injili. Na kama Biblia imesema mwanamke anayetangaza habari njema, huyo ni jeshi kubwa. Kama utangazi wewe ni jeshi. Wewe ni jeshi kubwa.